Bro, amenizalilisha sana kweli,
Mi bado nakupenda, that's why nafanya hivi.
Sikiliza sasa.
hadi nikakwambia kabisa huyu mtoto sijui ukizaa utajua pa kumpeleka. Unajua bro, mimi sikutaka ya mambo yaende viral sana au yaende public na nini, unaona.
Yeah, I get
Wewe mwenyewe unaona situation alionayo sasa hivi.
you.
Hiki kitu sikukipenda kabisa, ila kwa sababu ameyaleta kwako na nini, unajua before nilimpenda sana, nilimpenda sana, lakini baadaye alikuja kuwa mwanamke ambaye ni complicated sana, yaani mambo mengi, mimi sipendi mambo,
Unavyosema complicated unamaanisha nini, brother?
yaani anaumiza kichwa in short, yaani ana mambo mengi sana.
Kwenye swala la, hebu ngoja kwanza turudi nyuma kidogo. My dear, wewe unahisi sababu ya wewe ni kumwambia una mimba, si ndio?
Yeah.
Oh, you want to tell me mimba sio sababu?
Mimba ilikuwa ni reason.
Kwa huyu ana mimba yako na you don't care.
Yaani unajua issue inakuja wapi?
Eh.
Yaani issue inakuja, hatukupanga kuwa na mtoto kwa sasa hivi.
Sasa okay, wait, huyu mtoto aliyopo humu tunampeleka wapi?
Sasa hapo mimi ndo sijui, maana mimi mwenyewe niliongea na tena niliongea zaidi ya mara tatu, nikakwambia kabisa huyu mtoto sijui ukizaa utajua pa kumpeleka. Kwa nini umeleta haya mambo viral?
Relax, relax brother. Mbona basi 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 brother, basi.
Sipendi mambo kama haya mimi, unaniharibia mimi. Wewe unajua watu wangapi wananijua?
Kwa hiyo mimi kuna story hapa sijaipata for real. Kuna story hapa sijaipata. My sister. Kuna story hapa naona kama ina miss. Umeelewa? Na ina miss wapi? Kwamba ulimwambia zaidi ya mara tatu. Yaani ushaikaa ukaongea naye kwamba uhitaji mtoto kwa sasa, si ndio?
Nilishamwambia tena sana tu, yeye mwenyewe anaelewa ni mara ngapi
Ushamwambia. Aha. Kwa kwanza, cha kwanza naomba tuliweke ili wazi. Sawa? Okay. Just want umwambie mwenyewe what's happening. Sawa? Ni nini kilichokufanya umwambie na kwa nini? Alafu ndo tu decide tunafikia wapi.
Sawa, iko hivi.
Yeah.
Kabla, yani baada ya kuanza mahusiano, kuna changes niliweza kuziona. Sometimes yani unakuwa saa 6 za usiku unaongea na simu, mara una chat na kuuliza unafanya nini? Ah, no, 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 no. Maybe sijui nafanya kitu fulani. Yani kuna changes niliziona ambazo mimi sikuzielewa. Sometimes unakuwa labda maybe umeenda bathroom, nachukua simu yako, nasoma text. Yani ukiangalia isha kudate na rafiki yangu, lakini I don't care. Sikutaka mahusiano yangu yaharibike. Nilinyamaza kimya.
Oh, una tukio ambalo alishawahi kudate na rafiki yako.
Yeah, isha kutokea.
Let's go.
After that, yani ni changes tu tofauti tofauti, messages, calling na hivyo kudate na rafiki yangu, lakini mimi sikutaka mahusiano yangu yaharibike kwa sababu ya vitu vidogo. Binadamu yani kuharibu mahusiano ya watu jua ni kawaida.
Yeah, kweli.
Yeah, sasa ukiviendekeza hivyo, yani mahusiano yako yatakuwa hayaendelei. Kwa hiyo mimi hivyo niliachana navyo. Lakini kilichotokea sasa, yani mimi kumwambia kwamba I'm pregnant, yani karibu kila kitu. Sasa imagine ningemwambia na mambo mimi niliokuwa nayakuta nyuma, si tungekuwa tushaachana muda kitambo sana.
Yeah. So you still love him?
Yeah, still.
Okay. Sasa on your side, sawa? Huyu hana mimba.
ana mimba.
Yeah, hana mimba. Maana yake alikwambia wewe kwamba ana mimba. Alikuwa hana mimba, si ndio?
Yeah, sina.
Ulikuwa unamwambia kwa ajili gani?
Yani nilikuwa nataka nione reaction yake atafanya nini, kama ananipenda au la. Maana sometimes unaweza ukawa na date na mtu 4 years, 5 years, lakini yeye yupo tu kwa sababu mna spend wote tu, maisha yaendelee. Hivyo kitendo cha kumwambia I'm pregnant, hey, yani kila kitu kili change. No calls, no messages.
What do you have to say?
Kwanza bro, yani mimi kwa upande wangu naona ameshanizalilisha, na hii interview siwezi tena kuendelea nayo, yaani ameshanizalilisha.
Wewe sikiliza, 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 sikiliza.
Haya mambo gani?
Wewe
Mi bado nakupenda, that's why nafanya hivi.
Ni bro, amenizalilisha sana kweli, hadi unakuja mbele ya Mr.
sikiliza sasa.
Uky tunazalilishana, tunafanya nini? Wewe unajua mimi na say bro,
Nisikilize brother, nisikilize. Hili swala yani hili swala mimi naona umelitaka. Ungekuwa unamjibu tungefika huko. Kwa sababu najua ungekuwa unamjibu ungemtake care kama mwanamke wako. Angekwambia tu kwamba nilikuwa nakutania. Why ulimwa? Yani wewe you don't have plan na huyu, si ndio?
yaani sio kwamba sina plan naye, sema alileta jambo kabla mimi sijajiandaa.
Yeah.
Wewe mwenyewe unajua hali sasa hivi ilivyo, kila mtu ana mambo yake na mitikasi mingi, uanze kulea na watoto sasa hivi, huo muda mimi naupata wapi?
Wow. Okay.
Ah, okay, mi nimuulize swali moja. Unahitaji mtoto?
No, kwa sasa hivi sihitaji mtoto, but nataka yani unionyeshe uaminifu, kwa sababu matukio uliokuwa unafanya nyuma mimi sikujali chochote. Sasa hivi nataka yani unionyeshe uaminifu kwa maana kwamba yani nikikwambia I'm pregnant unaweza ukajali uka take care.
She still love you. Mimi ninachokiona kwamba ni kwamba bado anakupenda. Wewe sasa muhusika.
Yaani bro, sijui mimi hata nikwambie vipi yani.
Labda
Na hata kusema kwamba hiyo issue hadi sijui nikatoka na rafiki yako na nini hukuniambia. Kwa nini hakuniambia kipindi kile kile? Uzito anakuja kusema ni date na rafiki yake.
Wewe umekataa.
Yeah, hiyo inawezekana vipi bro?
mimi nachonaomba nimuulize kitu kimoja. Do you still love me?
Yeah, bado nampenda. Bado nampenda.
Bado namuelewa.
Yeah.
Okay, so for that, that means mnaweza mkawa pamoja tena, si ndio?
Yeah, we can.
Wewe uko tayari kuwa pamoja?
Mimi niko tayari kwa sababu kama ninaweza kuvumilia yote mimi niko tayari.
What about you?
Ah, say. Mimi nipo tayari. Ila yale mambo yake ya kiuniuni, ya kishenzi shenzi ya
Mambo gani ya kiuni? Yaani hapo mimi ndo unaponichanganya. Unajua muda wote umesema hivyo, ni mambo gani wewe ambayo unaona ya kiuni kwake?
mara kibao alikuwa anakuja nyumbani anaruka ukuta.
Hivi vitu vingine ni vya siri sasa.
Kafanya visa vingi. Serious, karuka sana ukuta. Mimi yani namwangalia tu. Muda mwingine anaegeshea mlango anatoka kimya kimya. 4 years.
Au you're okay with everything, unataka kurudiana naye? You're going to change.
Mimi kitu ambacho nataka nimwambie, nampenda sana sana zaidi ya sana.
Yeah.
Katika mahusiano wanasema kubaliana na kitu chochote, madhaifu, karaha, fujo, ukorofi, vyote, furaha, vyote, yaani inabidi uviaccept katika relationship.
Yeah. Yeah.
So mi bado nampenda sana sana, yaani zaidi ya sana, siwezi kuelezea mpaka Mr. Uky nimekufuata ujue I'm truly truly deep in love with him. That is.
So you're okay to change, kubadilika kila kitu.
Niko okay.
Yeah, that's it. You have anything? No.
Yani
Like bro, mbona kama yani una ile ukakasi, why?
alionifanyia ni mengi sana bro. Yani mengine nikikuelezea hapa utashangaa kabisa yani. Yani hakukuwa na maana wote kuleta issue kama hizi private analeta kwako, unaona. Kwa hiyo yani
Let's take it like tuwafundishe watu.
mambo usiposti kaka.
Sasa this is what I'm doing for a living.
Yani watu wengi wanatizama. Kwa hiyo yani naomba usiniposti ndugu yangu. Wewe ni mwanaume mwenzangu, please. Handle it.
Maybe kama una mchepuko sawa, utaki aone. But me, I don't care. I want society to know what I'm doing and what I need. Only that.
Ah, kwa hiyo wewe umefikiria kwamba atakuwa na mchepuko ndio maana hataki kupostiwa.
Yeah, that is why hataki postiwe. Labda utajua.
Ah, that is very interesting. So I'm going to work on it, okay? Kama it will be possibly nitawaomba tena. Sawa.
Wewe yani wewe ni mwanaume mwenzangu bro.
Yeah, mimi nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Handle it bro. Handle it. Yani, isifike mbali kiasi.
Mimi kuposti, I will post it. You have to know that. Okay? Kitu kingine, even if naweza nikakuficha sura, it's okay. Basi usijulikane kama ndo mpenzi wake. Nawe tumweke sponsor wako wazi.
Ah, mi kila kitu lakini lazima I don't care. But nataka society to know that I love him.
Okay.
Only that. I love you. I love you. Only that.
We are done with it. I don't want to go more than that. Make sure you subscribe on my channel. This couple, that's the best couple of the year for real. Make sure you're subscribing it.